Somo la leo, njia ya kufikia kwenye nuru, linasema heshima kwa wazee. Heshima kwa wazee. Sina namna ambavyo nitalielezea hili somo kwa kina, lakini ni moja ya kanuni za msingi sana ambazo tunatakiwa tuzisikie. Heshima kwa wazee. Wakarismati, tunaomba mnisikilize leo viongozi. Hili somo litakwenda kuwa msingi mkubwa sana mwaka huu. Mithali 20:20. Mithali 20:20. Naomba utanisaidia kusoma ili niweze kupata utulivu fulani ambao nataka niende nao. Mithali 20:20. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mawili. Kwanza kuna maeneo tutafanya toba, baadaye tutawaita wazee hapa, tutawaombea. Naomba usome Mithali 20:20.
Inasema, amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Naomba urudie.
Amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Naomba urudie mara ya mwisho.
Amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Kila mtu aseme amen. Amen. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake. Mwanga kuangaza, si ndio? Nini ni nuru ulimwengu, si ndio? Nini ni taa? Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Kama tutakosa heshima kwa wazazi wetu, taa zinaweza zikazimika. Wakati wa giza utakuwa una mwanga wa kukusaidia. Utaishi maisha ya shida. Hichi ninachokiongea ni kanuni ya msingi kuliko hata kufunga siku 40. Yaani kuliko ufunge siku 40, afadhali ukakifanya hichi ambacho tutakiongea leo. Kitakuepusha na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna watu hapa baadaye inabidi wapige simu kwa baba yake na mama yake leo. Sema amen. Sema amina. Amlaanie babaye na mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Waefeso 6:1 anasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Waefeso 6:1. Maana ndiyo haki, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Wangapi wanataka kukaa siku nyingi hapa duniani? Sio kwa maombi, sio kwa maombi. Kanuni iko hapa. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri pekee ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kuna biological father na mother. Tuna wazazi wetu wa kimwili wana baraka zao. Mimi nimeongea nao asubuhi wote wako hai. Baba ana 84, mama ana 74. Huwa nikienda likizo, toka niko form 6, toka nasoma, ilikuwa kabla sijaondoka lazima nipige magoti, lazima. Wanaanza kubariki, ataongea pale, wanashindana, huyu akitoka anakuja huyu, wanabariki, nikaangaze nikabarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo nisiseme tu kwanza, lakini baraka za mzazi ni za muhimu sana sana. Nafasi ya mzazi haiondoki kwa sababu wewe una mali nyingi sana, kwamba yeye ana mali ni maskini, basi utaweza kuchukua nafasi ya mzazi. Hapana. Hata kama amefanya kosa gani, mzazi ni baba, baba ni baba. Nawaambia wadogo zangu, sababu ningeongea na baba yangu sababu hakutulea.
Lakini niliwaambia ni baba awe akunilea, amenilea, nafasi ya ubaba haiondoki kwa sababu hakunilea, haiondoki, haiondoki. Kuna watu hawajanielewa hapa, wanasema hajaokoka. Hajasema kwamba awe ameokoka. Baba ni baba, awe mganga wa kienyeji, awe anafanya matambiko, ni baba yako, anastahili heshima. Anastahili. Taa za watu wengi zimezimika kwa sababu ya hilo eneo. Lakini pia na ambacho nataka kukiongelea, tuna wazazi wa kiroho. Tuna wazazi wa kiroho, wazee waliotufundisha imani, wazee waliosababisha sisi tukawepo hapa leo, wapo. Na wengi ndio hao ambao tunawaita leo baadhi, lakini wapo wengine. Wengine wametangulia mbele za haki, Mungu akawapumzishe milele huko, lakini wapo ambao wako hai. Wako wazee wetu ambao ni wazazi wetu waliolea hizo fellowship zenu ambazo mmezikuta, wapo. Walihangaika mpaka fellowship hizo zikawepo, wapo. Wale wa Msimbazi wanawajua, ndio ilikuwa maarufu. Fellowship zote zilianzia Msimbazi, sijui ndio hivyo? Ndio hivyo, Kurasini. Kuna za Kurasini ikaja Msimbazi. Wako wazee wetu waliozaa wakatuzaa wengi. Fellowship zote tunazoziona zina wazee wetu. Mimi pale Makabe na mzee anaitwa nani? Mpini. Mzee Mpini mwanajeshi. Yuko mpaka leo. Chuo tuna akina Dr. Mtavangu, na ndio baba yangu kabisa alioniwekea mikono mimi nilipoingia chuo. Hao ni wazee wanahitaji heshima yao. Walitulea kiroho. Taa za watu wengi, na hili kitu charismatic hatujakiongelea vizuri bado, zinazimika kwa kudharau wazazi wao wa kiroho. Taa za watumishi wengi tunawajua zimezimika, zimezimika kwa sababu ya kukosa heshima kwa wazazi wao wa kiroho waliowalea. Taa za wahudumu wengi wa charismatic zimezima kwa sababu wamepata upako wakadharau wazee waliowalea, wanaona wana upako. Taa za vikundi vingi vya sala zimezima kwa sababu ya dharau kwa wazazi wao wa kiroho. Hawa wazee wanahitaji heshima. Kuna kazi kubwa walifanya, kuna sacrifice kubwa walijitoa. Huwa nawaambia siku zote, mimi nimeanza kuja hapa Emmaus 2004 ndio nimeingia Emmaus. Nilikuta hili jengo ni kiburi mimi kuanza kuliongelea vibaya hili jengo kwamba mbona walijengi, mbona walifanyeje, mimi nimefanya nini? Ndio maana mnaona kwenye kamati ile ya ujenzi tumejitoa. Sisi tuko tunakutana na Epimac pale, tunakutana hapa hoteli moja hapa mwaka mzima, tuko tunakutana kila Jumaa Alhamisi, tunatoka saa 4 saa 3. Kwa nini? Tuna uchungu na hii Emmaus. Kuna wazee walifanya kazi, walijitolea. Wewe kiburi chako cha kusimama jukwani unaanza kuwasema, unaanza kuwasema bila aibu. Mnakaa kijiweni, hamna kitu wanafanya kabisa. Uongozi wamekaa tu pale. Tumeitisha mkutano, tumetoa harambee. Kuna watu wamekaa hapa hata hawajachangia harambee ya Emmaus, na wanakaa wanakalia hivyo viti sasa hivi, hawaoni hata aibu. Hajatoa hata kupledge hajatoa, na amekaa amestarehe. Akianza kuongea kuhusu wazee wetu, anaongea Mtanzania amewekewa speaker. Hatuna mandate ya kuongea lolote libaya mpaka siku tutakapojenga ukumbi. Ndio tunaweza tukasema, lakini wazee jamani, kwa nini hamkujenga? Lakini mpaka sisi tujenge. Kabla hapo haturuhusi kuongea. Kabla ya hapo nyamaza. Huwezi jua sacrifice walioingia mpaka wakatujengea hiki. Huwezi jua. Wako wapi wazee wetu kwenye fellowship? Tunawakumbuka, tunajua walipo, tunajua wanaendeleaje, tunawatembelea, tunajua hali zao.
Watumishi ndio tusikilize kwa makini. Sisi tumelelewa. Tuna wazee hapa ambao wametulea. Hata kama hawahubiri kama sisi, walichonacho hatuwezi fanana nao. Sasa hii naongea kwa mwili wa Kristo, tutakuja individual, mtu binafsi. Mzee Mtema yule pale amelea watu wengi sana. Mimi mara ya kwanza ananisimamisha jukwani, nilikuwa nimekaa pale pale, nimekuja zangu, nimetoka chuo, nimemaliza lecture, nikaja nikakaa pale, akaniita. Akaniambia kesho utakuwa MC. Sijui alionaga wapi. Leo kuja kuongea chochote kibaya juu yake najitafutia laana. Sababu ni baba aliyenilea. Pigia Yesu makofi. Kuna siku moja nataka Roho Mtakatifu anipe utulivu leo sana. Kuna siku mhubiri mmoja walitaka kumfungia akina Mzee Mtema. Sitamtaja jina. Wamemuita vikao vikao ikashindikana. Nikasikia kapigana na Epimac zamani miaka kama 5 6 imepita, si 6 7. Tukaongea, nikamwambia wazee bana hawa wazee bana hawajui kuongea vizuri. Walikuwa na mkutano wa taifa pale chuo cha maji. Nikampigia mzee simu, naomba nije kumwombea msamaha huyo mhubiri. Akaniambia njoo. Nikaenda saa moja moja pale, saa 12. Nikamwambia naomba msimfungie. Mimi nitakwenda kuongea naye. Wakakubaliana pale, alikuwepo Mvungi na wazee wengine, wakasema haya nenda. Nikafunga safari, nikamfuata. Alikuwa yuko Mbagala hoteli fulani, nani Mbagala Spiritual Center. Nikaenda pale Jumamosi. Nikakaa naye, nikamwambia sasa, changamoto unazopitia kama mtumishi, wote tunapitia hizo hizo. Hao wazee wamewekwa pale kutulea. Akaanza kuongea, nilimrekodi. Akaniambia Mzee Mtema ni agent, anataka amuue mhubiri. Akaniambia kuna siku sasa mzee kumbe anamuita, anataka amsogeze karibu, anamwambia bana kuna mashamba twende. Akaniambia juzi juzi ameniita na Roho wa Bwana akanionyesha alikuwa anataka kunipeleka mashambani kule akaniulie kule. Mzee huyu pale ndio nilinawa mikono, nikaja nikamwambia wazee samahani, naomba muendelee naye. Nikaja nikamwambia samahani sana. Nikamwambia kuna mambo mimi bado kijana kwa sielewi. Taa yake haipo tena. Taa imezimika. Huyu mzee ndio amemlea Msimbazi, si watu wako wengi. Kamlea Msimbazi. Alafu akuue tena. Yaani baba yako alafu akuue tena. Sasa yuko wapi sasa hivi mimi sijui. Taa za wengi zinazimika. Na ninaomba generation iliyopo hapa mnisikilize. Kuna dharau ambazo naziona ambazo sio za kawaida kwa vijana. Mambo ya Walawi sura ya 19:32 anasema hivi: mwondokeeni mtu mwenye mvi. Sasa Kiswahili hicho sijakielewa kabisa. Muondokeeni. Hicho sio kama mnakifahamu. Muondokeeni ni Kiswahili? Muondokeeni nini? Walawi 19:32. Ni Kiswahili hicho kweli? Muondokeni. Imeandikwa hivyo kweli? Muondokeni. Ni nini hiyo? Maana yake nini? Ni? Mwacheni. Muondokeni ni? Mwendeni. Muondokeni ni mwendeni. Mwache. Mwache. Haya basi, tusome ilivyo. Muondokeni mtu mwenye mvi, heshimuni uso wa mtu mzee. Watu wote waseme amen, ambao sio wazee hapa.
Heshimuni uso wa mtu mzee. Tafsiri ya kisasa inasema hivi, uwapo mbele ya mzee ni lazima usimame. Uwapo mbele ya mzee ni lazima usimame ili kumpa heshima yake. Amwitikia amina? Ili kumpa heshima yake. Show respect for all the people and honor them. Wape heshima wazee. Timotheo sura ya 5, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi. Andika tu niende kwa haraka. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili anasema, mzee usimkemee, bali umuonye kama baba. Mzee usimkemee, bali umuonye. Wanawake wazee kama mama. Mithali 16:31. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Kuna mstari mmoja unasema uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Hebu angalia mzee wangu yule pale anaitwa nani? Mzee Jacob Geza. Hebu asimame mzee Jacob Geza. Hebu angalie. Yaani nampenda huyu mzee kutoka ndani. Nikikutana naye natamani sija niweke anifanyeje? Yaani nampenda. Hebu angalie. Hebu angalieni jamani. Mnamwona mzee? Yaani unaona utukufu. Nikikutana naye natamani nimkumbatie, sija nifanyeje hata sielewi. Uzuri wa mvi ni utukufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ayubu anasema wazee ndio walio na hekima. Ayubu 12:11. Ayubu 12:12. Wazee ndio walio na hekima. Na katika kuishi siku nyingi kuna ufahamu. Sisahau hivyo vijana. Kuna advantage tu ya kuishi miaka mingi ambayo wewe una. Hata kama unatoa mapepo kiasi gani, huwezi wakuta. Ile uwezo tu wa kuishi miaka mingi ndani ya wokovu, kuna advantage walionao. Wazee ndio walio na hekima. Wazee kwenye fellowship tusiwaache, wana hekima. Kuishi siku nyingi ni ufahamu. Upako haukufanyi uwe na hekima zaidi ya wazee. Angalia kwa wanasiasa ndio utagundua hilo jambo. Angalia CCM wakiwa na sherehe zao, wazee wote wamekaa pale mbele. Wote. Si alikuwa waziri mkuu mstaafu, si Cleopa Msuya, si mama nani, wote wako pale. Wanatambulishwa. Wanapewa vyeo, si mkuu, vice chancellor wa nini, si wamezeeka lakini hawasahauliki. Hao ni wana wa ulimwengu. Katika mambo yao wana hekima kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru kwenye fellowship wamewaacha wazee. Hawajui hata wazee wako wapi. Hata siku moja moja kuwaita wazee wazungumze, hata siku moja moja kuambia wazee waje kutoa hekima. Wanajiona wataenda. Hatuwezi kwenda bila wazee nyuma yetu, tutapotea njia. Tunahitaji wazee. Hatuwezi kwenda bila wazee. Tunahitaji hekima za wazee. Anaweza akaja pale asiongee maneno mengi. Wazee walitutembelea Mtema na Deo, tulikuwa na mafungo ya wahubiri kabla ya kongamano. Wakaja pale, Deo akaongea maneno machache. Nikamwambia maneno lazima tuyajadili. Tukaacha mada zetu tukajadili maneno. Sababu yale maneno ya hekima. Unaona anaongea kama utani hivi, lakini kuna hana mikwara mingi. Unajua ukiwa mzee, kadiri unavyozidi kuwa umri unakuwa, unaanza kutokuongea sana. Vijana ndio tuna maneno mengi, sababu hatujui mambo mengi. Mzee akija fellowship hataongea mambo mengi, atawabariki tu. Mnamwona mzee Yohana alivyoandika, hajaongea mikwara mingi. Anasema pendaneni, pendaneni. Amri mpya nawapa, mpendane. Yeye asiyejua kupenda anatembea gizani. Ana maneno simple, Lakini wazee wana hekima. Fellowship zetu tuwarudishe wazee tena, waanze kuja walivyo wakiwa. Timotheo wa kwanza 5 anasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 na malizia malizia anasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19 anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Nisikilize. Wazee watawalao vema wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Labda inaweza kuwa hujaelewa. Tafsiri ya sasa nasema viongozi wa kanisa wanaowaongoza watu vizuri wanastahili kupata riziki maradufu. Semeni amen. Wazee wanaowaongoza au waliowaongoza wanastahili kupata riziki maradufu, hasa wale wanaofanya bidii katika kuhubiri na kufundisha, wanahitaji riziki kutoka kwetu maradufu. Anasema Paulo anamwambia Timotheo, usikubali mashtaka juu ya wazee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ndio upokee mashtaka yao. Mtu yote akija, usikubali mashtaka anayemshtaki mzee. Wazee wetu wametusaidia tulipofika. Kuna kitu gani tumefanya? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021 niliandika mambo haya kwenye peji zangu za mitandao. Tarehe 5 Disemba 2021. Funika aibu ya baba yako wa kimwili na kiroho. Tarehe 5 Disemba 2021. Niliwaambia kuna masomo natoa kila Jumapili. Hii ni moja ya somo lake. Nilisema hivi. Mwanzo 9:23. Shem na Yafethi wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wale wawili, wakaenda kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Mnakumbuka mmoja alienda kuona uchi wa baba yake, akaenda akatangaza, si ndio? Mnafahamu wasomaji wa Biblia eh? Nikaandika nikasema hivi, kwenye maisha tuna baba wa kimwili na baba wa kiroho, wote wamehusika kutulea, kutuongoza na kutulisha. Lakini pia baba anaweza kuwa ni mwanzilishi wa jambo fulani. Mfano, Shetani ni baba wa uongo, huyo ni mwanzilishi wa uongo, ni baba. Mwalimu Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Baba zetu hawa kwa sababu ya ubinadamu wanaweza kabisa kufanya makosa, lakini pamoja na makosa wanayoweza kuyafanya kamwe hayawaondolei hata kidogo ile nafasi yao ya ubaba. Asante, mmoja ameelewa. Kwenye huu mstari tuliosoma tunaona siku moja mtumishi wa Mungu Nuhu, baada ya kutoka ndani ya safina, alikunywa divai akalewa mpaka akabaki uchi katika nyumba yake. Hili tunaweza kusema lilikuwa tukio la aibu sana, si ndio jamani? Mtoto wake mmoja aitwaye Hamu akauona uchi wa baba yake, badala ya kuufunika akaishia kwenda kutangaza. Nikaandika, najaribu kuwaza maneno aliyokuwa akiyasema. Baba gani huyu? Baba wa ovyo sana, baba mlevi, hafai kabisa. Yaani amelewa mpaka amekaa uchi. Baba wengine ni hasara sana. Lakini tunawaona watoto wake wengine wawili, Shem na Yafeth, wao wanafanya mpango wa kuficha uchi wa baba yao.
Wanaenda kinyume nyume, huku nyuso zao zimeelekea nyuma, kusudi tu wasione uchi wa baba yao. Nuhu alipoamka na kujua yaliyotendeka na watoto wake, akamlaani vibaya Hamu na kutamka maneno ya baraka kwa Yafeth na Shem kwa kuifunika aibu yake. Usimseme vibaya baba yako wa kiroho au wa kimwili kwa kufunua uchi wake. Kazi yako wewe kama mtoto ni kufunika uchi. Wanaitikia amina watu watatu, niendelee, wengine endeleeni kufunua. Ni kweli kabisa baba yako anaweza kuwa amekosea. Kama mtoto, jifunze kufunika aibu yake kama unataka kuona baraka hapa duniani. Jifunze kufunika. Tambua tu kuwa makosa ya baba yako hayaondoi cheo chake. Hayaondoi cheo chake. Wakarismati, ninaomba tulielewe hilo jambo. Nuhu alilewa hakulewa? Lilikuwa kosa sio kosa? Huna jukumu wewe la kumnyoshea kidole baba yako, huna mamlaka. Huna. Ndugu zangu, upako unaendana na mambo mengi sana. Sio kuomba tu. Kuna kanuni. Kuna kanuni. Mwaka 2021 tulikuwa tuna maombi ya kufunga tatu kavu na rafiki yangu hapa Victor na timu yangu fulani. Siku ya mwisho tukamaliza hapa, nikarudi nyumbani nikalala, afu nikaa naomba mchana, ndio namalizia labda ni futuru saa 9. Nilipopata ka usingizi hivi, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu. 2021 kwa mwezi wa pili hivi, mwezi wa pili wa tatu, akaniambia, akanikumbusha mambo ambayo alikuwa anaongea na Epimaki kuhusu mzee Mtema. Akaniambia yule mzee amefanya kazi kubwa sana kwenye Karismatic. Zamani baba, nitalisema kwa sababu nilikusikia juzi unasema mahali, sijaisema kokote, acha niseme huko. Akasema yule mzee amefanya kazi kubwa sana Karismatic na taifa, amestaafu, anatembea wa mguu, nyinyi mnaendesha magari, alafu mnasema baba yenu. Umepata hiyo? Nyinyi mnatembea wa mguu, nyinyi mnatembea na magari. Yule mnayemuita baba ambao amewalea anatembea wa mguu. Nikaamka pale pale nikampigia simu Epimack saa 7 nakumbuka kabisa. Nikamwambia ise, tufanye kitu. Hata kama Karismatic itaona haina sababu ya kumfanyia, hatuwezi beba hiyo laana sisi. Huyu mzee hawezi kutembea wa mguu. Mratibu Dr. Establish, hilo la kwanza linanisumbua kwenye tai, lakini Mtema anatembea wa mguu. Sisi tuna magari, halafu tunamuita baba. Nikampigia, nikawapigia watu 10 muda ule ule, nikatengeneza na group, nikasema tutafute milioni 10 tu, hatuwezi shindwa si vijana, na wengine wako hapa watu wawili watatu. Tukapambana kwa miezi 6. Unajua wanasema zamani baba aliweza kuwalea watoto 11, ila watoto 11 hamwezi kumlea baba mmoja. Siku hizi, yani baba aliwalea watoto 11, ila watoto 11 siku hizi hawezi kumlea baba mmoja. Kwa hiyo sisi tukahangaika miezi 10, miezi 6 7. Tukamfanyia surprise. Nikaagiza gari kwa rafiki yangu mmoja Japan.
Samahani mzee, nimeisema tu kwa sababu ya somo linaloendelea. Nilisikia juzi unasema mahali, kwa hiyo acha niseme ili muelewe, hatuongei tu somo. Tukaagiza gari. Kuna rafiki yangu aliniagizia gari la mke wangu, nikamtuma aniletee hilo gari. Likaja, tukamdanganya uongo, si ndio mtakatifu vipi? Tukamdanganya na mama kwamba tunaomba utuendeshe semina jioni kwenye hoteli moja nzuri pale. Akaja na Biblia yake na madaftari. Anakuja kutoa lecture ya wanandoa. Tulimwambia ni wanandoa. Akaja na mama Mtema, nilimshirikisha na mdogo wake, mtoto wao mmoja tunakaa naye Makabe, Remija, naye akaja, nikamchukua mtoto wake mmoja pale, ni mwanafunzi wangu chuo, tukaja naye. Hakuelewa kinachoendelea. Baadaye tukasema tukamkabidhi hati ya gari, si ni hati ile, si inaitwa nini, na tenki la mafuta limejaa na nini. Tukamwambia mzee, sisi hiyo laana hatutachukua. Kama Charismatic imeshindwa kufanya, sisi tutafanya. Sijamwambia mtu yoyote ile jambo lileta kesi kidogo, na watu walilisema vibaya, najipendekeza, acha waseme, lakini najua ninachokifanya. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Ninajua kanuni za upako, nazifahamu. Nazifahamu kanuni za kutembea na upako wa Mungu. Najua kanuni za kufika mbali, sio kufunga na kuomba tu, nazifahamu. Ndio maana kuna mambo usicheze na mtu, hujui amekanyaga mahali gani, usicheze naye. Ukipambana naye utaona kuna mambo sisi yaseme hapo, lakini kuna watu hujui agano lake na Mungu, utaumia. Na kanuni moja ya kwenda mbali ni kuheshimu wazee. Kuheshimu wazee, kumheshimu baba yako, kutafuta baraka kwa wazee. Ni aibu ndugu zangu, nenda kwa Pentekoste uone. Niliona juzi askofu si nani wa Moshi alistaafu, kama mliona askofu nani? Chai, umeona gari waliomnunulia? Land Cruiser milioni 150. Sisi tulikataa kumnunulia mzee gari kubwa kwa sababu ya mafuta. Tulijua Charismatic ukienda watakupa 10,000 ya nauli, hutaweza kuweka mafuta. Ndio maana tukasema tununulie gari dogo ambalo mzee hatahangaika na mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kesho yake nikaandika hivi, sikusema chochote, niliandika haya maneno tarehe 2 Disemba baada ya kumkabidhi gari, niliandika maneno haya: wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mdogo hubarikiwa na mkubwa, Waibrania 7:7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Nikaandika, siku zote baraka za mdogo ziko kwa mkubwa. Hii ni kanuni ya kipekee sana unayotakiwa kuijua na kuifanyia kazi. Mtu yoyote aliyekuzidi kwenye eneo lolote ndiye anayeweza kukupa baraka. Hili halikanushiki, halina mashaka hata kidogo. Usifanye makosa ya kumsema vibaya mtu aliyekuzidi kwenye maisha. Amebeba baraka zako. Tafuta namna yoyote ya kuchota baraka kutoka kwake. Asante sana mzee Mtema, sisi vijana wako tunahitaji kutoka baraka kutoka kwako. Kamwe hatutafanya makosa ya kudharau baraka zilizo juu yako. Niliandika haya maneno yako, kaangalie 2021. Leo tunawaombea wazee, lakini kabla tujaomba wazee tutafanya toba kwa dakika 10. Kuna watu wanadharau watu na watu hawajajua. Sina namna ya kukuambia heshima. Heshima inaweza kukupeleka sehemu ambayo hukutarajia. Heshima. Mliona siku ile pale kwenye kusanyiko waliokuwepo, wale watu waliokuja walisema nimekuja kwa sababu ya heshima ya Kanuti. Katibu mkuu, huwezi, kuna namna unaongea na katibu mkuu. Huongee ongee tu kama unavyoongea na rafiki yako. Sasa charismatic tunadharau watu. Tunadharau watumishi. Tunadharau watu waliotuzidi. Tunawasema vibaya. Wazee kwenye fellowship kwa sababu hawajui kuhubiri tunawadharau. Mimi kuna mzee namuonaga hapa, mzee Ndumiwe, mimi sijui kwa upande wenu.
Nikimwangaliaga hivi, hebu kwa dakika 15 tutaomba toba mahali ambapo tuliwadharau wazee. Nimetoa mfano wa gari, lakini kuna mambo mengi tunaweza tukafanya. Inaweza ikawa fellowship zetu, inaweza ikawa charismatic iko hapa ilivyo, sababu kuna mahali tumekosea. Wazee wakina mzee Mishiri kuna kazi kubwa walifanya, na mzee Masawe namuona pale, baba wangu, mshenga wangu wa ndoa, wako wazee akina mama Mtema, mzee nani pale nimemsema Jacobo, wako wazee wako hapa wamefanya kazi kubwa sana. Inaweza ikawa hatujawaheshimu, ndio maana tunapitia haya tuliyopitia, ndio maana taa zetu zimezima. Kwa dakika 10, 5, ukisikia kupiga magoti utapiga magoti, ukisikia kukaa kaa. Naomba Mungu tusamee kwa kutowaheshimu wazee ndani ya fellowship. Nani anaomba? Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba utusamee. Hatujawapa heshima wanayostahili wazee wetu, tumewadharau kwa maneno, labda kwa sababu wao hawajui kuhubiri kama sisi, labda kwa sababu wao hawawezi kushika maiki kama sisi, tukawadharau, tukawasema maneno mabaya. Wamefanya nini hao wazee? Wamefanya nini? Tukawazungumza bila hata aibu. Kumbe walijitoa enzi zao, hawakuweza kula vizuri, walijitoa mpaka tumepata ukumbi, lakini tumewasema, hatujawapa nafasi. Kwenye fellowship zetu kuna watu walipambana mpaka fellowship zile zikawepo, walifunga usiku kucha, waliomba, ndio maana fellowship zile zipo, lakini hatutambui uwepo wao tena, tumewadharau. Baba, tunaomba toba. Kuna mtu analia mbele za Bwana hapa, mimina moyo wako, inaweza ikawa wewe mmoja utusaidie. Taa zimezimika kwa sababu ya kuwasema viongozi wetu. Watu waliotupa jukwaa tumewasema vibaya, watu waliotupa fursa tumewasema badala, tumesema ni Freemason. Watu ambao wametupa nafasi wanatembea wa mguu, sisi tuna magari. Baba, tunaomba utusamehe kama charismatic, tunaomba utusamehe kama charismatic. Tunalia mbele zako kwa ajili ya dharau tulioifanya kwa ajili ya waratibu zetu wote waliopita, wa jimbo na wa taifa, wa vikundi vya sala, waratibu walitoa jasho, walitoa jasho, walitoa jasho, walitoa jasho. Charismatic ikawepo hapa, walitoa jasho, ndio maana tuko hapa. Bwana, tusamehe kwa dharau.
Baba,
Omba toba, omba toba, omba toba kila mmoja.
Baba,
Wiki ya matengenezo. Haya mambo hatukujua kama tutasikia majira haya. Hatukujua kama Mungu atasema na sisi mambo kama haya. Omba toba kokote ulipomdharau kiongozi wako, kokote ulipomdharau mzee, kokote ulipomdharau mtumishi, amekuzidi, unaanza kusema anajifanya tu, anajifanya ndio anajua kuliko watu wengine, wakati huna alicho nacho. Huwezi ipokea baraka kwa kudharau watu wengine. Tuna watumishi mbalimbali, kuna kina Nyakuba hawahubiri kama sisi, hawajaisimama kwenye majukwaa kama sisi, lakini wamelea vijana wengi wa charismatic. Huwezi ukamdharau ukasema hana upako kwa sababu unasimama na kuhubiri. Nani anaomba toba? Vijana lieni mbele za Bwana. Tumewaacha wazee wetu, tumewadharau wazee. Baba tuhurumie, tuhurumie. Na dakika 3 na dakika 4, endelea kuomba. Nani anaomba? Uwanja mzima anaomba. Mama anaomba yule pale. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Katika giza kuu. Baba tusamehe. Taa iliyozimika, omba toba, omba toba kwa sababu ya kumlaani, kwa sababu ya kumsema kiongozi.
Kwa sababu ya kumsema kiongozi mzee, mzee, mzee kwenye fellowship, mzee kwenye dekania, mzee kwenye fellowship ya jimbo, umemsema mzee, taa ikazimika. Hizi ni siri za ajabu Mungu anasema na sisi hapa. Ni siri za ajabu, ndio maana mwaka huu tutaangaza. Ni siri za pekee. Kasha ta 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 ta. Rika paka ta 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 ta. Kuna watu wamewasema vibaya wazazi wao, baba mama, omba toba juu yake. Hujaongea na mama yako mwaka mzima, hujampigia simu baba na mama huko Dar es Salaam, hata simu hamna. Hata kama ni mchawi, hata kama ni mchawi, sikae kimya, omba toba. Watu wanaomba toba. Baba turehemu. Siogope kulia mbele za Bwana. Wazee wamejitoa, wamefanya kazi kubwa. Ingetakiwa Biblia inasema wapate riziki maradufu, lakini wanalala na njaa. Tukitengeneza kizazi cha aina hii, tumeenda na maji. Tukitengeneza kizazi cha kutowaheshimu wazee, tumeenda na maji. Baba, tunaomba rehema, uturehemu Baba. Watu wanashangaa shangaa, wanasubiri kuombewa, hawaelewi hata kinachoendelea. Hamna anayekuombea hapa. Hii ndio huduma iliyoitiwa leo. Omba toba kwa ajili ya baba yako, mama yako, hao wamekufa. Umemsema vibaya mama yako, baba yako, umemlaani, umemdharau. Baba ni baba, awe amekulea hajakulea, ni baba yako. Mama ni mama. Baba wa kiroho ni baba wa kiroho. Leo ukamtafute baba yako wa kiroho, mpigie simu. Kuna baraka hutapata kama utamheshimu baba yako wa kiroho. Kuna baraka hutapata. Madhehebu mengine wanaelewa sana hiyo, sisi hatuelewi. Unamwita mtu baba alafu unamsengenya, hakuna baraka itakayokuja juu yako. Matengenezo. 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 Jesus, Jesus. Oh. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Taa zimezimika, inaweza ikawa pia hii ni sababu. Wale ambao ni vijana wanaingia kwenye huduma, mwe makini, mwe makini. Upako hauji kwa kufunga tu, kuna kanuni lazima uishi nazo. Una heshima, mimi nakwambia ufiki, ufiki. Omba, lia mbele za Bwana. Kabaya santa kapayaba. Rere shete terezi.
Wako wapi? Walijitoa sadaka. Kipindi hiyo charismatic sio kama leo, ilikuwa inapingwa kushoto na kulia, wakajitoa kila mahali kwa sadaka. Ili sisi tuwe hapa leo ni dharau kuwasema. Nani anaomba toba? Baba, tunanyenyekea mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Pale tulipokosa, e Bwana, tulipoacha kuheshimu wazee wetu, tulipowasema vibaya wazee wetu, tunaomba toba kwenye madhabahu hii. Ninaomba toba kwenye madhabahu hii kwa niaba ya watumishi wenzangu, kwa niaba ya watumishi wenzangu, kama mratibu wa huduma injilishaji, kama mratibu wa huduma injilishaji, tulilelewa e Bwana, tulipewa majukwaa, tulilelewa e Bwana, tukapewa jukwaa e Baba, katika jina la Yesu. Lakini tumefika mahali tumewasahau wazee wetu waliotupa jukwaa katika jina la Yesu. Tukajiona sisi ni bora, tukajiona sisi ni bora zaidi yao. Baba, ninaomba toba, Baba, ninaomba toba. Taa zilizozimika kwa watumishi wenzangu, taa zilizozimika zikawake upya tena, zikawake upya tena. Ninawaombea toba kwenye madhabahu hii, ninawaombea toba kwa majina yao, ninawaombea toba. Ee Bwana, taa zilizozimika, taa zilizozimika, taa zilizozimika, wakarudi tena e Bwana, wakarudi tena e Bwana. Tunawaombea msamaha. Wako wengi kwa majina, tunawajua wengi kwa majina, waliasi, waliasi. Ee Bwana, kwa sababu ya kiburi tunaomba msamaha. Endelea kuomba, uwanja mzima omba, uwanja mzima omba, lia mbele za Bwana. Jesus, Jesus. Endelea kuomba toba, uwanja mzima, kila mtu. Kijito cha utakaso nizame kuosha humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuosha humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito Amen, amen, amen. Shangilie tena Bwana Yesu kwa kati ya kitu ambacho mwaka huu jitahidi sana ni kuwa mtu wa heshima. Bosi wako ofisini mpe heshima anayostahili. Birthday yake mwandikie message nzuri uone. Sina namna ningewapa ushuhuda, kuna mambo sijatumia nguvu kwa sababu ya heshima. Naambiaga watu heshima ni mtaji. Heshima ni mtaji. Kuna kipindi nilikuwa natafuta nafasi moja, mtu mmoja kwenye idara school nzima, mtu mmoja tu, chuo kizima watu wawili. Bosi akaniita akaniambia, nimekuchagua, nimekuteua wewe kwenda huko, kwa sababu mimi namheshimu. Birthday yake unamtumia message nzuri, uone kama akitafuta watu utakuwa wewe. So una Roho Mtakatifu lakini unadharau watu. Mratibu wako unamdharau. Si mnajua kilichompata Miriam na Haruni? Kapigwa ukoma. Si mnajua kilichompata anaitwa nani? Sarai, Hagai. Hagai, Hagai. Hegai. Ni Hagai hivyo tu. Hajiri. Aliteswa na mama mkwe, mama yake, baada ya kupata mtoto akatoroka. Mungu akamwambia rudi, nenda kanyenyekeshe kule kwenye mateso, rudi. Basi tumsifu Yesu Kristo. Nataka tutoe sadaka alafu tupate dakika 20 za kuombea wazee wetu. Wangapi wanapenda hilo, tuwaombee wazee wetu? Watakuja hapa mbele, sijui wataweka viti, sijui watafanyeje, tutawaombea. Na nitawapa prayer point za kuombea. Naomba unyanyue sadaka yako juu. Nyanyua sadaka yako juu. Mwanzoni mwa mwaka anza kutoa sadaka ya kinabii kuhusu maisha yako. Sawa jamani? Usitoe tu sadaka mradi sadaka. Anza kutamka mkono huu mwaka huu utashika mambo ambayo sijawahi kushika. Luka 22:28, si ndio? Utatamka jambo nalo litafanyeje? Litathibitika. Anza kutamka jambo sasa kuhusu sadaka yako. Sikusikii. Tamka jambo. Kama utahitaji kuchukua bahasha kurudisha Jumamosi pia unaweza ukachukua. Twende haraka haraka. Utahitaji bahasha utachukua. Nakupa dakika moja, anza kutamka kitu kuhusu sadaka yako. Twende. Wakati wanaandaa wimbo watakayouimba wakati wa kutoa sadaka. Omba, siwasikii. Baba, katika jina la Yesu, mkono huu e Bwana umeshika sadaka 2024, mwaka wangu wa kuangaza, nikaangaze kwa namna ambavyo sijawahi kuona, nikashike pesa, nikashike, nikaendeshe gari ambazo sijawahi kuendesha, nikashike fedha ambazo sijawahi kushika. Mkono huu ninaruhusiwa kutamka lolote, maana umesema nitatamka jambo nalo litatokea. Ninatamka yasiyowezekana kuwezekana. Ndio maana ukasema yoyote aliye na imani atakaye uambia mlima, atakaye uambia, maana yake kuna kuambia. Ninaambia chochote kwenye maisha yangu kikapate kunitii 2024 katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Karibu wanakwaya, wakati tunatoa sadaka haraka haraka.
Kama wakati unatoa sadaka unaweza ukachukua na bahasha.
Bahasha hapa zimeisha, tafadhali. Mama Assumpta, tafadhali kimbia. Inua mkono kama unataka bahasha. Inua mkono, inua mkono. Kama hujapata bahasha, inua mkono, inua mkono. Tusaidiane wahudumu tafadhali. Bado kuna mikono huku, upande huku kuna mikono tafadhali. Inua, inua, inua upeo. Basi kwa sababu ya muda, naomba nikuletee mambo machache. Tayari la vijana siku ya Ijumaa, mwalimu ameshalisema tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya vijana. Jumamosi tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wamama. Tunaomba tafadhali vijana popote walipo, asibaki kijana nyumbani au mahali popote alipo. Ni siku ya mapumziko, hata walioko vyuoni siku hiyo hamna shule. Na wamama tafadhali mwambie mama mwingine jirani, hata kama sio mkarismatiki mkaribishe. Lakini hiyo bahasha unayochukua tutaanza kurudisha siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa sadaka maalum, kwa mambo ambayo Mungu amesema na sisi. Kakae na Roho Mtakatifu akwambie kitu cha kufanya kwa namna pekee, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka. Siku ya Jumapili viongozi wote wa vikundi vya sala na dekania na viongozi wa huduma ngazi ya jimbo, saa 5 kamili asubuhi tunaombwa kufika hapa Emmaus bila kukosa, siku ya Jumapili saa 5 asubuhi hapa Emmaus. Kule mwishoni watu wote mnaotokea parokia Msimbazi mtakutana huko pembeni. Karibu viongozi, tuendelee.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa dakika 15 20 tutakwenda kupaza sauti kuwaombea wazee wote walioko hapa. Nitawaomba watumishi watatusaidia kuwaombea. Ngoja niwape prayer point ili wakati utaomba kupitia hayo ambayo nitayasema. Zaburi ya 71 mstari wa 18, alafu tutarudi mstari wa 9. Wazee miaka 55 kuendelea mbele, kuna mambo tutawaombea hapa, niyaseme, alafu wakati tunaomba mtaomba. Zaburi ya 71 mstari wa 18 alafu na wa 9. 18 anasema, hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache. Hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Tunamwomba Mungu asiwaache wazee wetu. Amen. Hata watakapokuwa na mvi, Mungu usiwaache, waendelee, ili waendelee kukieleza hichi kizazi nguvu zako, matendo aliyoyafanya zamani. Bwana usiwaache wazee wetu. Mmenielewa? Mstari wa 9 anasema, usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipunguapo usiniache. Kwa utawaombea wazee Mungu asiwatupe. Ombi zuri, eh? Mungu asiwatupe. Kadiri ya nguvu zao zinapoendelea kupungua, hekima ikaendelee zaidi. Mungu asiwaache wazee wetu. Wangapi wako tayari kuomba? Mungu usiwaache wazee, usiwatupe wakati wa uzee wao. Nguvu zinapopungua usiwaache, wape afya njema. Magonjwa tunayakataa kwa jina la Yesu. Wape kumbukumbu sahihi, waendelee kukumbuka katikati ya uzee wao, hekima na busara zikaendelee kutawala ndani yao, kumbukumbu ziendelee kuwa safi. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Alafu nitawakaribisha wazee wangu waje hapa mbele. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Ninaomba umekuja na prayer point ya kwako, naomba uiache leo. Sawa jamani? Hiyo sawa leo. Muwaombee wazee. Zaburi ya 94 mstari wa 14 anasemaje? Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Utawatamkia wapende wasipende, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Watajaa utomvu, watakuwa wabichi. Mmewaonea wivu nyie. Watajaa utomvu, wataendelea kuwa wabichi. Miaka 80 anazidi kuwa kama msichana wa miaka 30. Babu wa miaka 80 bado anazidi kuwa mrembo. Haleluya! Tunafanya hapa, ukienda kwenye fellowship yenu mwaka huu, fanya hili tukio, waite wazee wote. Tena hapa hatujawaandalia soda, si kwa nini? Lakini kule waandalie soda na vitu, wachezecheze kama watoto, wacheze, alafu muwaombee waendelee kukua, maisha yao yajawe na utomvu katika uzee, waendelee kuwa wabichi kama wazee wetu tunayewaona hapa. Kiingereza inasema growing in grace. Sasa Kiswahili haijaongelea, ila Kiingereza inasema growing in grace, waendelee kukua katika neema. They shall still bring forth fruits in old age. Wataendelea kuzaa matunda katika uzee wao. They shall be full of sap. Sap ni ule unyevu unyevu tunaouona kwenye miti, ile inaitwa sap. They will still thrive and bear fruit and prosper in old age. They will flourish. Wazee wetu wa flourish katika uzee. Wanapozidi kuwa wazee, waendelee kubarikiwa. Mungu akakumbuke kazi za mikono yao waliowafanya miaka na miaka. Wasije wakalale njaa, wasije wakafe kabla ya wakati wao. Mungu aendelee kuwapigania katika jina la Yesu. Nilikuwa naongea na mama yangu asubuhi leo, akaniambia baba bibi yake, bibi mzaa mama amefariki. Sasa bibi yake, yani mkubwa wa mama yake, bibi yangu mkubwa, wajukuu wake wamemfanyia sherehe wiki iliyopita, ana miaka 100 na kwa wamemfanyia sherehe, kwa amefurahi, hajui jina. Sasa mama ananichekesha, anasema ubarikiwe mpaka Morogoro. Yaani ndio baraka za bibi. Bibi hajui hata huyu ni nani, lakini anatoa baraka, ubarikiwe mpaka Morogoro. Yaani huko ndio mbali sana, Morogoro ndio mbali. Mama alikuwa ananiambia asubuhi nikacheka. Kwa hiyo mama, achana na hizo baraka za mzee kama huyu. Usifanye mchezo. Hebu wazee wetu tunaomba mje hapa mbele. Sio watakaa kwenye viti. Naomba msogeze, wapangeni viti. Wapangeni viti wakae waelekee, si tunaikaje? Wazee miaka 55, miaka 70 watakaa mbele hapa, wakuendelea wakae pale. Naomba usogeze viti vile, sogeza viti, sogeza viti kwa nyuma. Wazee wetu watatosha kweli? Naomba mwapange, wapange na viti vikae vizuri. Wape wazee viti wakae, wageukie huko. Na sehemu ya kupita watumishi, tutawekea mikono sehemu ya kupita. Naomba usogeze viti nyuma, acha tusaidiane. Acha wako wengi. Hivi viti hawatatosha. Hamtaweza.
Wekeni viti. Jamani, ile Zaburi ni ya 92. Ile Zaburi ni 92:14. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Akina mzee Roela wakae hapo waombewe. Mzee Mtema, mama Kakoza, mzee Mtema. Naomba watumishi. Anaka. Efi Makiukwani. Tutakuja tusaidiane hapo. Tutawekea mikono wazee. Mtatusamea wazee hata kama tutachelewa leo. Lakini tutawaombea. Naomba tusogeze vitu wanakwaya, sogezeni vitu.
Tusaidiane vitu virudi nyuma. Ibaki nafasi ambayo tukitaka kupita tunaweza kupita.
Naomba kuwe na nafasi. Mroso na wengine tusaidiane, wapangeni kuwe na nafasi. Naomba tusogeze vitu, tusogezeni wapangeni vitu hapo. Tutawekea mkono moja moja. Wewe Nyakumba hujafikisha 55. Nyinyi mliokaa kama ni wazee wakae hapo. Wapisheni wazee wakae hapo. 55 mpaka 70 na kuendelea. Wazee wote hao. Basi hamna shida. Ninaomba kule mnisikiliza, naomba utulivu. Nimewapa prayer point, si ndio? Nyanyua mikono wale wa kule nyuma. Wazee mnaweza mkaweka staili ya kupokea hivi. Shata pasata baba. Mandobo shakaba setere shatara. Rikorama sete kapa shikobo sete. Riende reke sete rebo shakabos. Manda ba sete te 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 te. Muda wetu umeisha, lakini tutajitahidi kwa dakika tulizonazo, na kuna watu watapita wawekee mikono, watumishi akina Mroso, viongozi wa hudumu mlioko hapa, akina dada yangu Glory na wengine watumishi mlioko hapa, mtapita baadhi kuwekea mikono ambao tutaweza, lakini naomba kule nyuma ambao sio wazee wote msimame. Ambao sio wazee naomba wote msimame. Utaomba kwa ajili ya wazee, waombee afya, sawa jamani, waombee uzima katika umri wao wa uzee. Mungu asiwaache, Mungu awapiganie. Kataa magonjwa ya uzee, tezi dume, kansa za matiti, kansa za uzazi. Utakataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuanze kuomba uwanja mzima kule nyuma, anza kuomba. Vijana, omba kwa ajili ya wazee. Tumishi, twende, omba katika jina la Yesu.
Twende haya, fungua kinywa chako tuanze kuomba.
Wewe omba, omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uishiye milele, tunakuja mbele zako e Mfalme, tunakuja mbele zako e Mfalme kwa ibada ya shukrani juu ya wazee wetu walioko mahali hapa e Bwana.
Kibiki, naomba kibiki. Omba.
Usiwaache e Bwana, usiwaache e Bwana, usiwaache e Bwana. Kumbuka sadaka zao, kumbuka sadaka zao walizozitoa kwa ajili yetu e Mfalme. Endelea Bwana, endelea Bwana. Mungu, tunaweka mikononi mwako. Tumetokana na kazi ya mikono yao, tumetokana na kazi ya mikono yao e Bwana. Kumbuka majitoleo yao, kumbuka sadaka za muda, kumbuka sadaka walizozitoa kwa ajili yetu. Wengine ni wazazi wetu, walituzaa e Bwana. Kama saa hii tunaonekana tunafaa mbele za watu, ni kwa sababu yao, ni kwa sababu yao, ni kwa sababu yao. E Bwana, usiwaache, usiwaache Bwana, usiwaache Bwana. Tembea nao katika uzee wao, tembea nao katika uzee wao. Tunaomba watumishi kwamba mwekee mikono wazee wetu, wakina Selina, wakina Monica, fanyeni hiyo kazi, wazee ni wengi. Baba, tuko mbele zako, Baba, tuko mbele zako, tunawaleta wazee wetu mikononi mwako e Bwana, mikononi mwako e Bwana. Usiwatupe e Bwana, usiwatupe e Bwana, usiwatupe e Bwana. E Baba, wakumbuke Mabaya, wengine walipigwa yamkini kwa sababu yako, kwa sababu ya Injili. Baba usiwasahau, Baba usiwasahau, achilia baraka za rohoni na za mwilini, Mfalme. Wengine wametindikiwa nguvu, Baba waimarishe kwa upya, waimarishe kwa upya, wajaze baraka nyingi za rohoni na za mwilini, wakaendelee kuzaa matunda katika uzee wao, katika uzee wao, katika uzee wao. Hekima uliyoiweka ndani yao Bwana bado inahitajika kwa kizazi cha sasa. Hekima uliyoiweka ndani yao Bwana bado inahitajika, Mfalme. Baba, ukaendelee kuwaneemesha, ukaendelee kuwajaza nguvu, jaza nguvu ya miili yao, jaza nguvu e Bwana, ukawaonekanie Jehova, wakaendelee kuzaa matunda, wakaendelee kuzaa matunda. Tunawaleta mama zetu, wengine walipata shida hata kutuzaa, wengine walipata shida hata kutukuza e Bwana, saa hii wamesahaulika. Baba, tunawaleta mikononi mwako, tunawaleta mikononi mwako, tunawaleta mikononi mwako. Tunakataa kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu, kila aina ya mapungufu katika jina la Yesu Kristo. Baba ukatamalaki, Baba ukaonekanie, waondolee kila aina ya magonjwa, waondolee kila aina ya udhaifu, waondolee kila aina ya mapungufu yanayoshindwa, Bwana.
Omba, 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 omba huko nyuma, omba.
Tuko mbele zako, tuko mbele zako, wafurikishe nguvu, wafurikishe uweza, wakaendelee kuzaa matunda, wakaendelee kuzaa matunda kwenye umri wao, kwenye umri wao. Bwana, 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 ukatamalaki Bwana.
Baba, usiwatupe wazee katika jina la Yesu. Uwe pamoja nao, uwe pamoja nao, walinde, wapiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wape kumbukumbu, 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 wape kumbukumbu katika uzee wao. Tunakataa magonjwa, tunakataa magonjwa ya kuparalyze, tunakataa magonjwa ya kuparalyze, tunakataa magonjwa ya kisukari, tunakataa magonjwa ya kutokuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuombea, anaomba.
Baba, tunawaleta mikononi mwako, tunawaleta mikononi mwako, tuendelee kuwaleta mikononi mwako.
Raba
Wengine tumewaumiza, wengine tumewaumiza, wamebeba uchungu, wamebeba uchungu kwa sababu e Bwana tuliwasahau, tuliwaumiza. Baba, ponya nafsi zao, ponya mioyo yao, ponya, achilia neema ya msamaha, watusamehe Bwana, watusamehe Bwana, watusamehe Bwana, tuliwasahau, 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 tuliwasahau,
rapapapa Amina. Endelea kusema amina. Nguvu za Mungu zimeshuka juu ya wazee hapa. Nguvu za Mungu zimeshuka juu ya wazee hapa. Ninaona wanapata nguvu, wanapata nguvu, wanainuliwa, wanainuliwa. Power, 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 power.
Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Wazee wanaanza kuwa wabichi, wanarejea, wanarejea, wanarejea. Roho ya kukata tamaa inaondoka, roho ya kukata tamaa inaondoka, inaondoka, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
Power, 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 power. Mapepo yanawacha, mapepo yanawacha. Roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka.
Acha,
Power, power, power.
inaondoka, roho ya mauti
Endelea kuomba, endelea kuomba huko nyuma, endelea kuomba huko nyuma.
roho ya mauti toka, roho ya mauti toka kwa huyo mzee, toka kwa huyo mzazi, roho ya udhaifu, huo udhaifu unaondoka, huo udhaifu unaondoka, udhaifu kwenye miguu, udhaifu kwenye miguu unakuachia, roho inakutokea.
Pokea, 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 pokea. Power, power.
Yes,
Ninaona nuru, nuru juu ya watu hapa, wamama, wamama, wazee, wazee. Nguvu za Mungu zinashuka juu ya bibi hapa, nguvu za Mungu zinashuka kwa mama moja hapa.
yes, hiyo hapo.
Pokea power, power, power.
Yes.
Saidio, power, pokea,